Je, unalijua bando la milioni 3? Huyu hapa Aggy Baby.
Cause tupo na Aggy, tupige naye story mbili tatu. Aggy Baby mwenyewe. Bana Aggy, mambo vipi?
Safi, vipi?
Fresh, naona umeshine kweli kweli bwana.
Kawaida yangu jamani, siwezi kufeli.
Haujawahi kufeli hata siku moja.
Tunafahamu ya kuwa wewe ni mwanamke ambaye unatumia gharama nyingi kweli kweli kwenye mambo yako. Mfano tu bila bando la milioni 3 kwa siku mambo yako hayaendi. Je, ikitokea msanii Harmonize anakutaka ndani ya video yake uende kucheza kama video queen, ni kiasi gani inabidi akulipe?
Ikitokea Harmonize ameweka dau ucheze video, unaweza ukampangia kama shingapi hivi usimame kama video vixen?
Kama milioni 200, kama milioni 200, kama milioni 200
Ehe, hiyo ni nyundo ya kichwa.
kwa yeye. Namuona ni mtu ambaye ana pesa za kawaida.
Sasa tuambie msanii Harmonize, uko tayari kutoa milioni 200 kwa ajili ya Aggy Baby? Lakini Aggy Baby, hivi kwa nini umetaja milioni 200?
Ni kwa upande wa video zote ama Aggy kwenye swala zima la video queen hachezi kabisa, ama kuna dau pia kwa watu wengine ambao lazima waliweke ndio ufanye video vixen?
Kwa upande wa video vixen mimi siwezi kufanya kwa sababu hakuna mtu anaweza nilipa. Unajua mimi ni expensive. Hakuna mtu anaweza nilipa kwenye upande wa video queen. Kwa hiyo siwezi kufanya, labda iwe nje ya Tanzania. Kuna series, kuna movie ambazo dau yake ni kubwa, naweza kufanya, lakini sio Tanzania hii. Hapana.
Kwa nini video vixen watu wengi wanaikimbia sana siku hizi, yani haina uthamani ama kitu gani kinapwaya pale?
Haina uthamani kwa sababu unalipwa hela ya kawaida alafu wanataka ucheze unavyotaka wao, ukae uchi, wakushikeshike, alafu wanakulipa hela ya kawaida. Hiyo ni kama udhalilishaji. Fanya. Na lakini kwa wanawake wengine ambao hawana kama future, wanaweza akafanya kwa sababu ni kitu ambacho hawana kitu kingine ambacho kinaingizia pesa. Lakini kwa wanawake wanaojielewa, hakuna mtu anaweza kufanya video vixen.
Uko na tatizo na Harmonize au kuna kitu gani ambacho unakiona? Au mwenzetu uko team WCB? Hem, tuambie ukweli basi, funguka yote.
Mimi namuona kama Harmonize kama amepanic. Unajua hii ni game. Kwenye game unapoingia katika,
Sasa Aggy Baby, naomba nikunongoneze kidogo hapa na naomba unijibu. Bwana, tunafahamu ya kuwa hivi sasa msanii Harmonize ameshamvalisha pete Kajala na kinachofuata ni ndoa. Sasa kuna watu ambao hawachoki kuongea kuhusu penzi lao hilo, na jana Kajala aliweka ujumbe kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram akisema ya kuwa anampenda sana Harmonize na sababu ya kumpenda hivyo ni kwa sababu watu wanapinga penzi lao. Wewe una lipi la kusema na watu ambao wanasema sema sana kuhusiana na Harmonize na Kajala?
kwa sababu anakuattack. Bila kuattack hiyo utapandaje? Bila kusema utapandaje? Apunguze, ni kuuze ile kidogo ile wenge.
Bwana huyo ndio mwanadada ambaye very expensive, yani kikawaida kawaida tu usimchukulie poa. Yani huyo ndio Aggy Baby. Mwanamke ambaye anatumia bando la milioni 3 kwa siku. Kama kawaida yetu bwana Msasa, tuko hapa kukujuza, kuletea habari za moto moto, lakini pia kuhakikisha tunakuletea kile ambacho mastaa wako wanakifanya kila siku. Cha muhimu subscribe ili usipitwe na habari nyingine nyingi kama hizi. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kama Msasa Online. Lakini hapa YouTube ni Msasa Media. Hakikisha basi umesubscribe ili usipitwe kabisa. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.